Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika tumekwisha kuisahau. Sasa ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa mujibu wa African Soccer Zone ni most CAF Champions League semi-final appearance, kwa maana vilabu ambavyo vimecheza mara nyingi hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika historia ya CAF Champions League. Al Ahly ambao ni mabingwa wa muda wote na mabingwa mara nyingi zaidi wamecheza nusu fainali mara 20 kuliko vilabu vyote ambavyo vinashiriki mashindano ya CAF Champions League. Namba 2 ni Esperance de Tunis akiwa amecheza mara 15, TP Englebert Mazembe akiwa amecheza mara 13, Zamalek amecheza mara 10 nusu fainali, Asante Kotoko amecheza mara 10, Wydad Athletic Club amecheza mara 9, ASEC Mimosas amecheza mara 8, Al Hilal amecheza mara 7, Hafia FC amecheza mara 6, Nkana FC amecheza mara 6, Raja Casablanca amecheza mara 6, Ismailia amecheza mara 5, Canon Yaoundé amecheza mara 5, JS Kabylie amecheza mara 5, Mamelodi Sundowns juzi kumtoa Young Africans ilikuwa ni mara yao ya 5 kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akiwa amechukua mara moja tu. Heart of Oak akiwa amecheza mara 4, Enugu Rangers naye akiwa amecheza mara 4, Enyimba FC akiwa amecheza mara 4. Hivyo ni vilabu ambavyo vimecheza nusu fainali zaidi ya mara 4 mpaka mara 20, ambapo wanamkuta Al Ahly takriban timu 20, lakini hakuna timu kutoka Tanzania ambayo imewahi kucheza hata mara 2 nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu iliyopita juzi, robo fainali iliyopita ilikuwa ni nafasi kwa Young Africans kwenda kuandika historia. Isivyo bahati wakaondoshwa na Mamelodi Sundowns. Jemedari Saidi anasema vilabu vya Afrika vilivyocheza nusu fainali ligi ya mabingwa katika historia ya CAF Champions League. Tanzania hapa timu iliyowahi kucheza nusu fainali ya CAF Champions League ikiitwa klabu bingwa ya Afrika ni Simba Sports Club mwaka 1974 walipocheza na Ghazl El Mahalla ambayo ilikuwa inatokea mji wa Mahala El Kubra. Simba ikishinda nyumbani bao 1-0 ikapoteza ugenini moja pia. Ilitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penati 3-0. Ghazl El Mahalla walicheza fainali na Kala Brazzaville na wakapoteza jumla mabao 6-3. Mechi ya kwanza walipigwa 2-1 nyumbani na wakapoteza ugenini 4-2 pia. Beni Kazumali Mtipa. Kwa hiyo basi Simba pekee before haijabadilishwa kuitwa CAF Champions League waliwahi kushiriki mwaka 1974. Baada ya hapo hakuna klabu yoyote kutoka Tanzania ambayo imewahi kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Lakini kwa kadri soka linavyozidi kwenda mbele, kwa kadri timu zetu zinavyozidi kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa, sio misimu mingi mbele, misimu miwili mitatu tutazishuhudia zikicheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo timu zingine zimefanya. Mamelodi Sundowns pamoja na kuwa na kikosi kikubwa yenye pesa nyingi, lakini wamecheza mara 5 pekee.